Hana tena uwezo wa kuwa mbunge. Kama hamtabadilika watu wa Bumbuli, mtaendelea kuteseka ndani ya nchi yenu. Tanzania hii tuna vijana ambao sasa hivi wanapata ajira kwenye soko la mpira duniani, lakini leo uwanja wenu wa mpira umechimbwa, hana anachoweza kukifanya. January anaangalia maslahi yake. Wanawake mnadhalilika, wanawake mnakosa ajira, mnaishia mikopo ya kausha damu ya Braki na Asa, mnapata tabu kulipa. Imefikia mahala wanawake wa Bumbuli wenye heshima zao leo wote wamechoka, vichwa havioti nywele kwa kubeba madishi ya ndizi na maparachichi kwenda kuuza ili waweze kulipa mikopo ile. Ndugu zangu, CCM wamechoka, na tunaposema CCM imechoka hatuwaonei. CCM wana mfumo wa wizi wote, kuanzia mwenyekiti wa kijiji mwizi mpaka mbunge wao mwizi, hawaangalii maslahi ya wananchi. Sasa ifikie mahali, amkeni Watanzania, nyinyi ni Watanzania kama tulivyo sisi. Tumekuja kuwaletea chama mkiunge mkono. Chama chetu ni cha uwazi na ukweli. Anayeharibu tunasema kaharibu, hatutamvumilia ndani ya chama chetu. Mbunge wenu amepewa sekta mbalimbali, mwisho amefukuzwa uwaziri. Alikuwa ni mwizi wa kuiba pesa za serikali. Ndugu zangu, ifikie mahali tuungane, sisi sote ni Watanzania. Imefikia mahali watoto wetu wa kike hata kupata waume wa ndoa sasa hivi hawapati, wanabaki kuzalishwa nje, vijana hawana ajira. Tuna watoto wanasoma wanamaliza form 4 na degree, kupata ajira imekuwa ni kazi. Hata ajira ndogo ya mtendaji wa mtaa wanapeana kwa kujuana watoto wa makada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, kama wewe sio kada wa Chama cha Mapinduzi, unasubiri nini kwenye Chama cha Mapinduzi? Njoo ACT Wazalendo, tuungane, twende tukakomboe taifa letu. CCM wako wa aina mbili, ndugu zangu. Mnapomuona mama wa Bumbuli na baba wa Bumbuli ameshikilia CCM, jua na maslahi ndani ya CCM. Utakuta mtoto wake baba yake amepata ajira ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na tukisema CCM na wenyewe, nyinyi watu wa Bumbuli ni mashahidi. January Makamba ni mbunge wa Bumbuli, baba yake alikuwa mbunge na katibu wa Chama cha Mapinduzi, dada yake Mwamvita Makamba alikuwa anafanya kazi BOT. Hao ndio wana faida na CCM. Nyinyi mna nini? Mna nini ndugu zangu? Badilikeni. Na akiulizwa Makamba Bumbuli vipi, anasema Bumbuli ni watu wangu bado hawajaamka. Nyinyi tafuteni majimbo mengine, Bumbuli liachieni. Sisi sio watu wa January, sisi ni watu wa Mungu. Itafikia mahala Mwenyezi Mungu atatushushia na kama watu wa Tanzania, kwa sababu hatutaki kubadilika. Na tusipotaka kubadilika, Mungu atatubadilisha. Iko siku tutakuja kusaga meno kama mbwa tutakapoona nchi yetu inateketea. Hatukuzaa watoto wetu wawe machangudoa, hatukuzaa watoto wetu wawe vibaka na wezi, lakini leo ndio ilipofikia. Sasa hivi mama una watoto watatu ndani ya nyumba. Mtoto wa kiume kazi kubwa ni bodaboda, mtoto wa kike ndio mjini akatafuta ajira apate mshahara 50,000 ndio amjue mama yake kijijini.
Sasa
Itokee msiba ndani ya nyumba yetu Bumbuli, asilimia ya maeneo ya vijijini, hata thamani tunashushana ndani ya watoto wetu. Kama una watoto watatu, wakubwa hawajaweza kwenda mjini kufanya kazi, hawana uwezo. Yule mdogo ambaye anafanya kazi Dar es Salaam amebahatika, ndio anathaminika ndani ya majumba yetu. Itokee kuna msiba, Mkubwa ataambiwa katafute maji na kuni, mdogo kakaa juu ya kiti kwa sababu anatoa fedha mfukoni, ndiyo anayethaminiwa. Tumevunja utu na udugu wetu kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Badilikeni wa Tanzania. Kama hamtaweza kubadilika, hatashuka Yesu Kristo wala Mtume Muhammad kuja kuwabadilisha, kwa sababu zama za mitume zimekwisha. Ni sisi kwa sisi tuambiane ili tuweze kubadilika. Badilikeni watu wa Bumbuli. Tumefika kwenu kuwaletea chama ili mtu sisi sio babaisha. Penye sema ukweli, penye uongo tunasema huu ni uongo. Ndio maana tunawaambia CCM haifai, imechoka. Na sasa hivi kama mtaendelea kuikumbatia CCM, basi muendelee kuwaelekeza watoto wenu kilimo cha nyanya na pilipili hoho pamoja na makaroti. Hiyo ndio itakuwa ajira kwa watoto wenu. January Makamba anasomesha mtoto wake kwenye shule za Santa Christina Dar es Salaam. Wewe mwanao anasoma Kayumba, choo pia ndani ya shule hakieleweki. Walimu hawaeleweki. Walimu ni wachache, watoto ni wengi. Leo walimu wa Bumbuli, mwalimu anakwenda shule ana debe la kuuza kashata na askirimu, watoto wende wakanunue apate pesa. Hao ndio walimu wetu walioko katika vijiji vyetu. Sasa unategemea mwalimu hapo atafundisha, atauza ubuyu? Unategemea mwanao akawe waziri na mbunge? Tuamkeni. Tuamkeni wa Tanzania. Tuamkeni vijana wetu. Vijana mnaturudisha nyuma. Sasa hivi vijana mmebezi kwenye mpira kuliko siasa. Na hilo ni tatizo linaloturudisha nyuma. Kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Ndio wanasubiri kikifika kipindi cha uchaguzi wanadanganywa na fulana na kofia, maskini biashara imekwisha. 5,000 utakayopewa haiwezi kukusaidia ndani ya miaka 5. Huna uwezo kijana wetu, unabaki kurandaranda mitaani. Imefikia mahala ni aibu. Mama ambaye umemzaa mwanao wa kiume aweze kukua, aweze kukusaidia, mnapishana mlangoni na mtoto wako, asubuhi anakuambia mama, naomba 500 ya maandazi. Ni aibu. Ni aibu, ni aibu ndani ya taifa letu. Kijana akue, apate familia yake, aweze kumsaidia mzazi wake. Lakini leo bado tunalea watoto sisi wakina mama. Na wakina mama sasa hivi kama hujakwenda mjini kuchukua samaki ukakaanga ukaja ukauza, ukatafuta vijora ukakopesha, basi nyumbani hakueleweki. Waume zetu wanaishia kukaa maskani, kunywa kahawa kashata moja na gawana watu watatu. Huo ndio mpango uliobakia. Matatizo yamekuwa ni mengi. Mtu anakwenda kanisani, lakini akifikiria mtoto anadaiwa hela ya mtihani, anasahau hata kumuomba Mungu wake. Umekaa kwenye mswala unapiga sijida, unafikiria mwenye nyumba kakushikilia kwambia nataka kodi yangu, nataka kodi yangu, abaki sio nimerukua au bado. Haya ndio maisha yetu. Tanzania tumekuwa kama vichaa kwa sasa hivi. Tunatembea barabarani tunaongea peke yetu, hujui unachokiongea ni kitu gani. Unatembea huku unaongea mwenyewe jinsi maisha yalivyokukaba. Maisha yamekuwa ni magumu. Ndugu zangu, waongeaji wako wengi.
Kuna mahitaji ya msingi ambayo nyie mnahitajia ili muweze kuishi kama binadamu mwingine anayetakiwa. Mkijiuliza kwa nafsi zenu, je, kweli mmefikia malengo ya maisha ya kawaida ambayo binadamu anatakiwa awe aishi nayo? Vitu vingine ni vitu vya kutafakari bila kuambiwa, na uangalie sababu ya maisha yako kuwa duni kiasi hicho yamesababishwa na nani na nini kimesababisha. Ndugu zangu, mnaye mbunge ambaye ndiyo mbunge wenu, mmemchagua kwa ridhaa zenu, lakini anawaona nyie kama hamna maana wala nini kutokana na vitendo vyake.
Hivi leo mna miaka mingapi mmemchagua mbunge wenu? Amewafanyia nini katika maisha yenu? Amewafanyia jambo gani la kuendelea ambayo unaliona hili limesababishwa na mbunge mpaka hapa nilipofikia? Mbunge ambaye ameshakamata wizara nyingi, mbunge ambaye ameshakuwa na uzoefu mzuri, lakini mbunge huyo kwenu nyie anaona nyie kama daraja tu ili aweze kwenda kupata manufaa ya maisha yake yeye na familia yake. Kuanzia baba yake alikuwa katibu mkuu. Nini wamewafanyia? Ni swali ambalo alihitaji sisi tuwaambie, ni nyinyi wenyewe mjiulize. Kwa nini anawatumia nyie kujinufaisha yeye mwenyewe? Ni kwa nini? Na kwa nini hamjiulizi? Kwa nini anafanya hivyo? Ameweka katika grupu gani? Amewaweka katika grupu gani? Ni kwamba nyie mpo kwa ajili yake yeye, au yeye ndio anatakiwa awatumikie nyie, awepo kwa ajili yenu? Hivi ni vitu ambavyo mnatafakari, kwa sababu watoto wenu mnavyoishi leo ndio ambavyo mnapoendelea kumng'ang'ania mbunge huyo ndicho ambacho mnasababisha watoto wenu nao waje waishi katika maisha haya ambayo nyie mnayo. Mzazi yeyote anampendelea mtoto wake maisha mazuri, ndio mzazi. Lakini mzazi ambaye anajua nampeleka mwanangu shule, akifika apate elimu nzuri, nampeleka mke wangu na watoto wangu hospitali, wakifika wapate matibabu mazuri, ajira za vijana zote zimekufa. Nyie kweli unadiriki kweli kuichagua CCM tena kupitia mbunge huyu? Itabidi ujiulize mwenyewe kwamba neema ya akili aliyonipa Mwenyezi Mungu ninaitumia ipasavyo kabla Mwenyezi Mungu hajakwenda kuniuliza. Akili ni neema. Umewezeshwa akili ya Mwenyezi Mungu kwa maana yake kamili, ili uweze kuitumia akili hiyo, uweze kutengeneza maisha yako. Usikubali mtu anakuvurugia maisha yako, ni adui namba moja. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi si chama chenu, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kufanya maendeleo ndani ya jimbo hili la Bumbuli, lakini kwa makusudi wameamua kuacha, kwa sababu wanaona akili zenu zote mlizonazo wamezikamata wao, wanawapangia maisha wao, wakati unatakiwa ujipangie maisha yako, kwa sababu serikali jambo lake la msingi ni kuweka miundombinu mizuri ya kuweza kuwapatia watu maendeleo yao. Hakuna asiyojua barabara za hapa. Rika lenu watu wazima kuanzia miaka 30 kwenda juu, mnajua hizi barabara na mmeshapiga kura mara tatu mara nne. Mnakwenda kuchagua kutokuwa na barabara, mnakwenda kuchagua kutokuwa na elimu nzuri, mnakwenda kuchagua kutokuwa na afya nzuri, hali ya kuwa mnajua kwamba CCM hawawezi kutufanyia mambo haya kama mazuri. Haya ni mambo ambayo nataka muwaonyeshe, waonyesheni CCM kuanzia chaguzi ya serikali za mitaa kwamba nyie sasa mmeweza kutumia uwezo wenu na nafasi yenu nzuri ya kuwaondoa kupitia sanduku la kura. Ni sanduku la kura pekee ndilo ambalo linaweza nyie kulitumia kuweza kuweka viongozi wazuri ambao mnawahitaji. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Hao wenye viti wa vitongoji, vijiji na mitaa, wote nyinyi ndio mnawajua, mnaishi nao. Mnamchagua yule ambaye mnajua huyu atatusaidia, lakini mnajua kabisa kwamba tutakapomchagua kutoka Chama cha Mapinduzi huyu hawezi kutusaidia. Lakini bado kuna wenzetu wanakwenda wanafika mahali wanawachagua. Hili ni jambo la kusikitisha, kwa sababu matatizo ya Bumbuli tunayataka wenyewe wakazi wa Bumbuli. Kama tunaweza kutumia fursa adhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ya kupiga kura, lakini tunafika mahali tunakwenda kinyume na matakwa ya nafsi yako, hali ya kuwa unajua kabisa kwamba mimi huyu namchagua anisaidie, alafu unamchagua. Jihoji mwenyewe, jihoji mwenyewe, ujiangalie kwa umakini kwamba mimi kweli hii kura yangu ninayopiga ni sahihi? Huyu bwana endeleeni kumpenda, mpendeni mwenzenu na nini, lakini kazi mliompa haiwezi. Unayempenda unamsaidia majukumu, hawezi. Mmemchagua, amekuwa mpaka waziri, serikali yenyewe ikikaa ikichoka na mweka benchi, imekwenda huku na huku na weka benchi. Maana nasikia hapa Miundombinu nyingi za kurudi madarakani humu wazee wazee wote wanazifanya fanya. Lakini sasa hebu chukueni maamuzi mwaka huu 24 na 25. Fanyeni maamuzi ya kuikataa CCM. Fanyeni maamuzi ya kuikataa CCM. Fanyeni maamuzi ya kuikataa CCM.